Mtakuja kuthibitisha hili jambo kwa sababu mhuni ni mhuni tu, mhuni ni mhuni, mhuni habadiliki. Na msingi wa kundi mtandao ambao ndio limeteka sasa hivi na linaendesha kila kitu, msingi wao ni hadaa, msingi wake ni ulaghai, msingi wake ni dhulma, msingi wake ni ubinafsi wa hali ya juu na unaolazimisha kwamba wao wapate kwa hasara yetu. Kwa hiyo kama kuna mtu anakipenda Chama cha Mapinduzi kwa kweli, anatakiwa aseme kundi la mtandao halina nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa nimalizie kwa kusema mtu mmoja akaniuliza, sasa hatua gani inayofuata? Bwana wewe, mimi nitakwambia kitu cha ukweli. Huu uchaguzi ulivyo unakuwa uchaguzi mmoja unapoteza sifa zote, unapoteza hamasa yote, umenielewa? Kwa sababu pale hata kutakuwa hakuna hawa wote kitu kimoja. Nimewaambia Chaumma kazi maalum, ACT kazi maalum. Sasa kuna uchaguzi hapo. Kwa pale nafikiri kitakachofanyika kwa kweli itakuwa kitu kilifanyika kwa bara la Afrika mwaka 1884 na mwaka 1885 na baadaye mwaka 1890. Kama unajua historia utanielewa. Yaani kwenye uchaguzi huu na kwa vyama hivi vitatu au na vile vitakavyoongezeka, kazi itakayofanyika itakuwa ile ilifanyika katika kule Berlin mwaka 1884 na mwaka 1885 na baadaye tukamalizia kule Heligoland mwaka 1890. Ndio kitakachofanyika, ndio itakuwa hatima ya vyama hivi vitatu. Lakini sio kwamba watakuwa wanashindanisha hoja, wanagonganisha mawazo. Hapana. Lakini kibaya inaleta taswira mbaya sana kwa Mama Samia kwamba anakwenda kugombea na mpinzani wake mkuu yuko gerezani. Unajua hii ndio duniani huwa tunazungumza. Mimi nashukuru Mungu nimezurura dunia nzima. Mimi hamna mahali sijaenda eti. Hata utumishi wa nje unakuja kunikuta mimi nimeshazunguka dunia yote mpaka Greenland kule juu ambao kuna barafu tupu, nimekaa pale miezi 6 napiga kazi. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo nimemaliza kimsingi, nimemaliza. Lakini huko kote tunazungumza, serikali zinafanyaga udhalimu pale ambapo mnataka mwende kwenye uchaguzi afu wapinzani wenu mnawatia loki. Wacha waende. Na hapa nitamaliza kwa mfano mdogo ya kwamba hata mwaka 2020 kampeni zimepigwa. Nasema bwana Goma linaenda linaenda, Goma linaenda, linaenda linaenda, Goma linaenda. Hawa wanapiga nondo, hawa wanapiga nondo. Hawa wanapiga spana, hawa wanapiga nondo. Kwa mtindo huo. Lakini unakwenda mtu yuko gerezani bila kumtaja jina, how does that make you sleep at night? Hii inakupatiaje usingizi usiku? Kwa hiyo mimi bana nimejipatia kazi hii, nitaendelea kufafanua. Hivi karibuni nitaanza kuonyesha, kwa sababu hata tukikosoa, kwa sababu kwanza niwaambie mimi sitaondoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Mimi nitakuwepo humu humu Chama cha Mapinduzi na nitaeleza namna gani uongozi huu unaogombea saa hizi hauna dhamira njema ya kuleta maendeleo kwa watu. Na dhamira njema inaanza asubuhi kwenye kufuata utaratibu, katiba, kanuni kwa mtindo huu. Kwa msikasirike, nitaendelea. Na wale ambao mnaendelea kusisitiza atafutwe, apatikane, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, atafutwe, apatikane, anyamazishwe, na wakumbusha tena, haki hii muhimu ya kusema ni ya kuzaliwa, haigawiki, ni yangu mwenyewe. Baada ya kusema hayo, leo nimewaeleza nini kilitokea leo na bahati mbaya tuliokuwa nayo mbele. Mimi nina imani kubwa kwamba hata Mungu wa mbinguni anafuatilia mambo haya. Mimi nitaita dhulma. Hata Mungu anafuatilia dhulma hii inayovunja kila aina ya desturi, utamaduni, na viongozi wamekaa kimya. Ndio, is unfortunate and totally uncalled for. Yani si kitu tungekitarajia kwenye nchi inayoheshimu demokrasi kama nchi yetu ya Tanzania. Kwa wale watu wote ambao wanachukizwa na mambo haya, kauli yetu ni moja: kataa wahuni, kataa wahuni.
Lakini sasa unasema okay, tuchukulie mfano mimi ningesema leo sasa. Unajua hata mbona nimechelewa kusema ile kauli ambayo nilisema kwa 2015 kwamba CCM ikichukua watu wabaya nitasema isichaguliwe. Sasa hivi unasemaje tena isichaguliwe wapewe ACT? Hey, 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 hey. CHAUMMA. Hey, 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 hey. Umeona hata mtanziko wa kidemokrasia tumepatia, lakini mtu mbaya anajua hey, tumepiga bao. No, mmetufedhehesha kama taifa. Lakini ndugu zangu wengine wa Tanzania wenye dhamira njema, msivunjike moyo wala msirudi nyuma. Hii ni dalili ya ushindi, dalili ya ushindi. Na kama wanavyosema wa Cuba, hasta la victoria siempre. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza. Na ninyi wasikilizaji, Mungu wa mbinguni ninayemwamini awabariki sana.